Mtendaji Mkuu wa DART Dr. Edwin Mhede amewaonya wafanyabiashara wa magari wanaotumia barabara ya watembea kwa miguu ndivyo sivyo na kuharibu miundombinu ya barabara hiyo pamoja na kukata miti iliyopandwa maeneo hayo kuacha mara moja, huku sheria kali kuchukuliwa dhidi yao. Kauli hiyo ameitoa leo Jijini Dar es Salaam wakati akikagua barabara hizo pamoja na zoezi la upandaji miti ikiwa ni siku ya kuadhimisha Muungano wa Tanganyika na Zanzibar.
Kusherehekea kwetu kwa Muungano kumeenda sambamba na zoezi ambalo tumekuwa tukilifanya kila wiki. Huwa tunapita kila wiki kuangalia uhai wa miti, lakini pia tunapita kila wiki kuangalia namna gani watu wako committed, wale tunaoshirikiana nao kuhakikisha ile miti inakuwa salama. Huu ni mwendelezo. Naweza nikasema zaidi ya takriban asilimia 70 ya miti iko hai. Na haijatokana tu na wakala wa DART, imetokana na ushirikiano huu ambao nauzungumza. Asilimia 30 ni changamoto. Tumeona kabisa kuna maeneo miti imekanyagwa. Yaani haijafa tu kwamba imekosa maji, maana wote tunajua ni kipindi cha mvua hiki. Haijafa kwamba hapakuwa na mbolea, ila watu wamekanyaga. Lakini pia tumejifunza kwamba baadhi ya maeneo mengine ambayo yaliwekwa kwa ajili ya kuwatembea kwa miguu, yani walkways, kuna wafanyabiashara wanatumia ndivyo sivyo. Wako watu wanafanya biashara za magari kwenye maeneo hayo, wako watu wanafanya biashara za kutoa huduma za usafiri wa mikoani kwenye maeneo hayo. Na kwa kuwa hizo walkway zilikusudiwa kutumiwa na wanadamu bila kutumia vyombo vizito, vyombo vizito vinavyopita maeneo hayo vimeharibu hiyo miundombinu. Kwa hiyo zoezi hili pia limetusaidia sisi kuweza kujua, ukiachia miti, kwamba hata miundombinu yetu mingine imechakazwa na watumiaji ambao hawakukusudiwa. Kwa hiyo kwa hao natoa wito. Moja ni kuacha mara moja. Lakini mbili, tutakumbushana, nimeelekeza tutakumbushana na wengine nimeongea nao, tutawaletea barua rasmi ili kwamba sasa maeneo wao ndio wanaowajibika kurejeza. Kama ilikuwa kuna hizo pavements ziwepo, kama kulikuwa kuna hizi tiles za chini ziwekwe, zirudishwe, watarudisha na tumekubaliana kwamba watarudisha. Lakini kubwa kabisa kwa yote ni kwamba ile miti ambayo imeonekana haiwezi kupona tumerejeza. Tumekuwa tukitembea tuna miti 200, tulikadiria miti 200, lakini tunaona kabisa kwamba kutahitaji kuwa na ongezeko zaidi. Sheria ya barabara, sheria namba 13 ya mwaka 2007 ina maelekezo mahususi nini kinafanyika ili kuhakikisha miundombinu ya barabara inalindwa. Hiyo ni sheria ya barabara. Sheria ya wakala wa serikali na yenyewe inazungumza nini kifanyike ili kuhakikisha hizi corridors zinalindwa. Kwa hiyo badala ya kusema tu hapa kuna hatua aina ipi itachukuliwa, ninachosema tu ni kwamba nawakumbusha watekeleze, maana sheria iko pale pale. Yani njia nyepesi badala ya kwenda kwenye ile njia ya kwamba sasa tufanye kazi ya ushurutishaji, kabla sijaenda huko warejeze tu. Yani hapo ndipo patakuwa patamu zaidi, lakini nikianza ile nyingine tutaingia kwenye matatizo ambayo sio mazuri.
Nimeipokea siku ya Muungano vyema kabisa kwa kufanya usafi na kwa kushiriki katika kupanda miti kwa kumuunga mkono Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, na tumefurahi kwa kujumuika sisi kama wafanyakazi wa DART kwa kufanya usafi. Tumefanya usafi katika mazingira yetu na pia tumejaribu kupitia miti yetu ili kuweka mazingira salama.
Kwa majina naitwa Pax Mwentete. Leo siku ya Muungano tulikuwa tuna zoezi la kuhakiki miti ambayo tuliyopanda kama miti yetu inastawi, la kwanza. La pili, kuhakiki mazingira yetu ambayo yani sofa yani ni kwenye ushoroba wa DART kwamba ni mazingira yani yapo salama. Kwa hiyo kulikuwa na upandaji wa miti kwa ile ambayo ilikuwa imekauka kauka, plus na kufanya usafi maeneo mbalimbali ambayo yani tulikuwa tunaona kwamba yanahitaji kwamba kufanyia usafi. Mfano kwenye fida zile za kuingia kwenye ushoroba mkuu. Kwa hiyo tulikuwa tumepita sofa yani kuangalia kwamba ni hali ipo salama na hali inaridhisha.
Lengo la kupanda miti kwa sababu ya kutunza mazingira na kupata kivuli katika mazingira tunaokaa, hasa kwa sie pale nani bodaboda. Tutaitunza miti na kuilinda kuanzia inapokuwa mpaka itakapokuwa mikubwa.